Na mafuta, nilikuwa nina sabuni.
Ai, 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 ai. Una vitu vyote.
Nikikosa hivyo vitu vyote, I will use my hand. Nilikuwa nasumbuliwa sana na addiction.
Ah.
Addiction ilikuwa inanisumbua. Kupenda sana kuangalia picha za utupu mtandaoni, masturbation, lakini pia na kunywa pombe. Kupiga hizi pombe kali. Mimi sikuanzia kwenye pombe ndogo. Nilianzia kwenye pombe kali.
Za ujazo.
Pombe.
Yani kitu kama konyagi na kamwili kangu haka. Chupa sita.
Napiga.
Mi kwanza, first of all, nilikuwa ni mtu ambaye naifuatilia Mkuyuni online.
Aha.
Online sana, na nilianza kumfuatilia mzee. One day kuna clip yake moja nilikutana nayo mtandaoni, alikuwa anaelezea issue ya kumheshimu mzazi. Tangu before kuja Mkuyuni ama kuanza kuwa naishi Mkuyuni, maana sasa hivi niseme ninaishi Mkuyuni. Kabla ya hapo yalikuwa maisha ambayo hayakuwa mazuri.
Yalikuwaje?
Yalikuwa maisha ambayo ni yamejaa dhiki na tabu. Kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinanitinga. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na addiction.
Ah.
Addiction ilikuwa inanisumbua sana. Na hiyo addiction ilikuwa inanisumbua, moja wapo ya addiction kubwa, nilikuwa na addiction kuu tatu.
Na ni kuu. Zingatia ukuu.
Yani nikisema ukuu, yani zilikuwa zishazaa kama vile tabia. Unajua mwili una adapt kitu. So kama mwili una adapt kitu, yani mimi nilikuwa tayari ile hali ishanitengenezea kuadapt. Yani ishakuwa ni tabia yangu. Bila hicho kitu mambo hayaendi. So therefore nilivyoanza maisha yangu na kuanza kujitambua kama kijana, mimi nilikuwa na addiction kuu tatu.
Ya kwanza?
Ya kwanza ilikuwa ni kupenda sana kuangalia picha za utupu mtandaoni. I don't know kama iko ni lugha rahisi.
Picha za ngono. Yeah, sawa. Utumie tu hivyo tafsida.
Imekaa sawa. Okay. So lakini pia masturbation.
Picha mbaya.
Masturbation, lakini pia na kunywa pombe.
Okay.
Ambapo hapo kwenye kunywa pombe kidogo nilikuwa na ligi ya kupiga hizi pombe kali. Mimi sikuanzia kwenye pombe ndogo. Nilianzia kwenye pombe kali.
Za ujazo.
Pombe.
Yani kitu kama konyagi na kamwili kangu haka. Chupa sita.
Napiga.
Upande wa kuangalia picha za utupu mtandaoni, nilikuwa ninatumia almost usiku mzima. Naweza nikakaa kuanzia saa 4 mpaka kuna kucha 11. Jogoo anaweka, kumbe kumekucha.
Wewe unaangalia tu peke yako.
Naangalia tu. Haijalishi nitakutana na ipi na ipi, mimi naangalia tu.
Ehe.
Bando likiisha Nitapata tu hela.
weka.
Huo huo usiku. Kuna wana nitawapigia na wataniwekea hela. Hakuna raha. Kwa sababu baada ya ile issue ukimaliza kuifanya unaanza kujiuliza, why am I doing this? Lakini tena baadaye unajikuta tena unaendelea.
Na kuna watu walikuwa hawajui kama unafanyaga hivyo, wakikuona mtaani, ah, smart boy nini?
Walikuwa wananiita church boy. Kuja ukiamini kwamba unaweza kuokoka, lakini process ya Mungu kubadilisha ina take time, lakini pia inajalisha pia na cycle ulionayo ya watu.
Twende kazi.
Kwa hiyo mimi cycle niliyokuwa nayo walikuwa ni wale wale vijana wenzangu. Ambao vijana tulianza kukua nao tukiwa wadogo. Na tuliathirika kwenye masuala ya kuangalia picha za utupu kupitia brother zetu. Kaka zetu.
Okay.
Though walikuwa wanakuja kipindi hicho, walikuwa wanakuja na CD zile.
Zamani.
Zamani kidogo ilikuwa 2009 I think. 9, 10. Wanakuja na zile CD.
Wanaweka Kwenye deki mnaangalia.
Wanaweka. Nyinyi wote tokeni nje. Sasa tutoke nje kwa nini tunaangalia? Unajua kile kipindi 2010 mtu unapenda kuangalia katuni, Tom and Jerry nini, unafurahi. So wenyewe wanakuambia toka nje.
Wanaamini wewe bado ni mdogo.
Kwa hiyo unajua, labda wanatoa nje na mambo yao, labda na muziki yao wanataka waangalie, labda hairuhusiki kwa mtoto. Then unatoka nje. But kuna kitu tu kitakupush.
Chungulia.
Chungulia kwanza wanafanya nini kina kaka. So kwenye madirisha ya nyumba yale nini unachungulia, ndo anachokiangalia hichi.
Kwa nini sisi
Siku ambazo hawapo.
Okay, action.
Nafanya msako nyumba nzima. Ile CD iko wapi?
Nataka kujua.
Kuangalia picha za utupu nimeanza 2000 rasmi yani. 2011.
Mbona utupu rasmi?
Rasmi kabisa 2011. Nikibaki mwenyewe sasa. Umeme upo, TV ipo, naambiwa una access, ni likizo, unaruhusika kuangalia. So ndo nikafanyaga huo msako, nikakutana na hiyo video. Na hiyo CD.
Kwa ukawa unaangalia picha za utupu.
Yeah, nikawa
Na pombe ulikuwa unakunywa by that time au ulikuwa bado pombe?
By that time nilikuwa bado.
Okay.
But pombe nilianza kuja kuinywa 2013.
Yaani baada mbeleni kabisa kidogo 2013 hivi, ile niseme ile hali ya kubale.
Mbeleni huko.
Madhara makubwa niliyopata, nilikuwa addicted.
Kwamba huwezi kukaa bila.
Siwezi kukaa bila kuangalia picha za utupu. And kaka zangu walivyogundua walianza kunizuia mimi kumiliki simu. Wakawa wananiweka mbali kabisa.
Okay.
So kwa sababu kuna siku moja nilikuwa naangalia, sikufunga mlango.
Nani uko unaangalia vitu.
Mimi najipatia zangu vitu, nipo kwenye sofa nimekaa fresh.
Okay.
Wakanikuta. So walishindwa kunipiga kwa sababu ni hali na wenyewe wanayo.
Mahusiano.
Yeah, ni babale nipo kwenye mahusiano.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia una mahali pa kuapply.
Nope, siendi kuapply. Kwa sababu nilikuwa naogopa.
Ah, kwa Mama.
Alikuwa anajiapplyia.
Nilikuwa naogopa kwamba nisije nikamtia mtoto wa mtu mimba by that time.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ulikuwa unaangalia afu unajihudumia mwenyewe.
Mwenyewe. So nilikuwa na mafuta, nilikuwa nina sabuni.
I say. Ai, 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 ai. Una vitu vyote.
Nikikosa hivyo vitu vyote, I will use my hand. So ile hali imeenda mpaka I think probably kuanzia 2011 mpaka sasa hivi inaweza ikawa ni miaka kadhaa ya kutosha. Yaani ni kama ni mtoto aishaanza kwenda shule sasa hivi. Yeah. So nilipokuja kuokoka pia na kubatizwa, ilipungua spidi, ile kasi ilipungua tu kwamba naweza nikakaa mwezi mmoja, miwili hadi mitatu. Kuna muda ile pia kingine kilichoweza kunisaidia mapema ilikuwa ni kuingia kwenye huduma, na kuingia kwenye huduma nikapewa na uongozi kabisa. Nafanya hivyo, tunafanya maombi, tunafunga, lakini nakuja kujikuta tumemaliza kifungo, tunamaliza kila kitu, mimi narudi tena kufanya ya kwangu. Na hakuna atakaye nikamata. Kuna kipindi hata humo humo kwenye mifungo najibana kwenye kona. Katibu, umeenda wapi?
Okay.
Ah, nipo nje hapa.
Kumbe uko mahali.
Na mnatoka toka nje sana. Unajua kuna ile pia mabinti kuwa na mahusiano na vijana wengine, so wanataka wao wanatoka nje, wanaambia mnatuharibia sana kundi. Mnatuharibia upako.
Wewe tena.
Mnatuharibia upako. Sasa mimi ndo kiongozi sasa, nitafanyeje sasa? Kwa hiyo inabidi niwe na ile hali ya kuwalinda pia. So naweza nikatoka nje nikakaa nje kama vile naongea na simu. Naenda by that time 2010 na ilikuwa 16 ndo nimebatizwa. 2017 nikapewa hilo jukumu la kusimamia watu. So tayari hapo nishakuwa na umiliki wangu mwenyewe wa simu, najua website zilivyo, najua internet.
Vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya kwa sababu najua ukishaingia katika hivi vitu kwenye maisha ya kawaida kuna vitu vinakukwama. Vitu gani vilikuwa vinakwama ambavyo ulikuwa unaona ni kawaida, lakini kumbe vinasababishwa na hizi tabia ambazo zinakusumbua, pombe, kujihudumia mwenyewe, lakini pia kwenye eneo la kuangalia picha za utupu.
Mama kielimu.
Kwa hiyo elimu ilikuwa bye bye.
Elimu ikawa bye bye. Nimeishia form 4 because mimi nimesoma elimu ya, kwa sababu ya kupenda sana lugha nyingi. Nimesoma elimu ya Kikongo. Kwa hiyo elimu ya Kikongo ile wanasoma mpaka form 6. Unapata diploma, unaweza ukaenda university au ukabaki mtaani.
Sawa.
Baada kwanza elimu, nikapoteza watu.
Ulipoteza elimu, Hizo ni ndio hasara sasa.
Yeah.
Watu kama mko kwenye hizo eneo, hayo maeneo, angalieni vitu mnavyopoteza na muda una recap.
Yeah. Nikapoteza nuru. Yaani mtu akiniona ananiona mimi huyo hapa, lakini kuna ile energy mtu anayo ya kwake mwenyewe.
Kwa ulidhoofika.
Nikadhoofika. Lakini pia kiafya, kitaalamu, baada ya kuanza kuonana na madokta, nafikiri tutasogea mbele, nilijikuta ni uume wangu mimi unasogea ndani.
Unapotea.
Unapotea. Unakuwa unadhoofika, unasinyaa ile.
Unasinyaa.
Upande wa kiroho nilikuwa napoteza baraka. Naweza nikapata deal, mtu akaja akaniamini kwamba wewe si kijana wa kanisani, ndio.
Twende.
Lakini pia nilikuwa napata ukaribu sana na wachungaji. So kwa ile rika kuwa kiongozi wa bendi, so inakuwa inanipa access ya kuwa karibu na viongozi wa kanisa nini, wachungaji, makatibu wengine, labda kujizolea experience ya namna kuongoza. So ile pia ikawa inanipotezea kwamba mtu anaweza kaniamini kupitia kiongozi wa kanisani, lakini nikifanya kile kitendo, ile blessing ama ile baraka inanipotea. Tunaweza tukapanga.
Watu wanakuahidi vitu.
Yeah, niliwahi kupata deal moja jamaa, ilikuwa ni 2019. Nipo Kigoma, akanipigia simu. Bro, nataka kuanzisha mradi hapo Kigoma, nipe idea. Kama fresh, Mimi na notebook yangu nikaandika idea nyingi. Nikampa idea, akamwambia una shilingi ngapi? Akaniambia hapa kuna milioni 100. I was like, sijawahi kusimamia hichi kitu before. Milioni 100? Tia, nataka uangalie kitu tunaweza tukakifanya hapo chap chap ili tu tunapata kidogo.
Kutoka kwenye hii na ukoje sasa hivi?
Nilipofika Mkuyuni nikakutana na shop inauza vitabu. And nilipofika pale, ngoja kwanza nipite hapa. Niliamini kwamba nikinunua vitabu na support ministry because I love to support.
Kumbe.
Nikaamini hivyo. Sasa ngoja niende. Nikakutana na kitabu kimeandikwa Dealing with Addiction. By that time nishaanza sasa kupambana mimi mwenyewe binafsi.
Kwa mwenyewe kuacha.
Nimeanza kuonana na madokta kwa sababu kuna siku nilifika chini nikakaa nikasema, mbona kama hii hali hii itakuja kunisumbua mbeleni.
Takuja kuoa.
Unajua mimi nimekuwa kwenye familia ambayo inaamini ma firstborn wote inabidi waoe vizuri, waishi vizuri, wakae vizuri. Nikasema sasa kama mimi najisumbua hivi, ikitokea nafanya tendo la ndoa sina muda kamili, ni kama nafanya tendo la ndoa na kuku. Hapana, hii hali itanisumbua. Kwa ule wanaume wa kiasili sasa unaanza kuniathiri kichwani kwamba bro, unakokwenda naenda kuanguka. So nikasema hii ni addiction tayari, ishanitengenezea tabia. Naanzaje kuiacha? Nikaanza kutafuta wataalamu, nipeni mbinu ya kuondoka kwenye hali, watu wa afya. Wakanipa, lakini nikaona hainisaidii.
Hamna kitu.
Oh, ukianza kuona hizo hali, ambia hata mtu akunyang'anye simu. I was like, mimi unyang'anye simu? Haiwezekani. So nikakutana na kitabu cha Dealing with Addiction.
Ndio.
Nikasema wacha nikinunue hichi. Sasa nimenunua kimoja, nikasema nikakutana na kitabu kingine pale, nguvu ya iliyoko nyuma ya kufunga na kuomba.
Nisome.
Sasa mbona sisi tunakuwa tunafunga, lakini nguvu gani iliyoko? Nikataka kujua. Nikaanza tena kujiuliza, au hii nani ni kitu ambacho kipo kwenye familia yetu.
Uraibu.
Nikachukua Matters of Blood.
Mambo yasiyo damu.
Mambo yasiyo damu. Isije kuwa kwamba mimi naenenda hivi kumbe ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Damu.
Utakutana na wazee huko washawahi kufanya mambo sana.
Familia.
Nikaichukua. Lakini nikasema anyway, kwa kuwa Mungu kaishanipa nafasi ya kufika hapa, wacha nichukue kopi zote.
Za kutosha, yeah.
Nikachukua kopi zote zilizokuwepo pale shop. Nikawa naenda nasoma nyumbani. By that time nilikuwa naishi Mbezi Mwisho. Yeah. Kwa hiyo nikawa ninachukua nasoma. Unajua kuna kusoma na kusoma. Kuna kusoma mtu unasoma ile kwanza tu unapita. Rrrr, nilipita vitabu vyote. Vyote vya mzee, vyote nikavisoma. Lakini nikasema wacha sasa tuanze kumaster. Nikaanza sasa kuwa nasoma sasa taratibu kitabu kimoja. Bora nisome peji moja kwa siku nzima. Lakini nielewe kwanza. Kwa hiyo nilivyofika nilianza kubadilika sasa. Nikaanza kuja kugundua kwamba ni kitu ambacho kinajitengeneza kwa ambition ya mtu. Kwamba mtu mwenyewe ndo ana maamuzi ya kutaka kile kitu.
Ndio ile neno nasema tamaa yako, unajaribiwa kutokana na tamaa yako.
So nikaanza kujitengenezea mazingira sasa mimi mwenyewe kuanza kuachana na ile hali. Lakini kikubwa kilichoanza kunisaidia kuondokana kwa uharaka, maombi.
Kwa hiyo uliondoka kwenye uraibu wa yote hayo, yes, baada ya kupata kitabu.
Kitabu cha maombi kile.
Yeah.
Okay. Kimekusaidia mpaka sasa?
Mpaka sasa ninavyoendelea. Mpaka sasa ninavyoendelea kwa kweli, yani Uko vizuri.
Uko vizuri. Ukipata nafasi ya kuzungumza na vijana na watu ambao wako katika hizo harakati, katika hiyo hali, ungewashauri nini?
Naweza nikawashauri kwanza, cha kwanza waache. Kwa sababu wanaua future yao. Lakini pia maarifa, wayatake sana maarifa. Kama mimi nilianza kupambana binafsi, lakini nikasema nitafutane kwanza na elimu pia. Niliamua mwenyewe. Nikajigundua kwamba ile hali nilitengeneza pia mwenyewe, lakini nilitengeneza kwa kutokujua na kutokuwa na maarifa.